Yo, welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Ehe, si unajua kama kawa hapa maneno ni kudinyana, kutombana, kupatiana raha ndani ya bedroom. Eh? Asikudanganye mtu, raha ya kudinyana ni kumwaga ndani. Ehe, hiyo unajua kawaida, sio? Ehe, na raha ya kupatiana mapenzi ni kwa sababu nyinyi nyote mnataka msikie raha. Eh? Na raha ya kutaka yani ndio upandishe mtoto moto, ndio akupandishe moto, ndio mpandishane moto, lazima mpatiane. Eh? Inaitwa mna jam start each other. Eh? Unampasha anakupasha, unamgusa anakugusa, unamtengeneza vizuri anakutengeneza vizuri. Nyinyi nyote wakati mnaingia game muko sawa, muko tayari, mambo iko, yani mambo ni unasikia yani kitu inateleza tu yenyewe ikiingia. Unasikia tu kitu inateremka tu ikiwa na utamu tu yake. Kwanza wakati ni unaingia tu mara ya kwanza, unasikia tu ile utamu inaingia mpaka hapo kwa kichwa, unaanza this it now. Alafu mtoto anakuja na kaza nunu. Oh. Sasa ni kama yani ni kama kitu inaingia ndani ikikwama. Eh? Lakini bro, kumbuka hii mambo haiwezi kuwa tamu hivi alafu ukuje uharibu. Sasa bro, nisikize mambo ambayo haifai ufanye wakati mnadinyana bana, ama wakati mnataka kuanza kudinyana, ama wakati mko kwa hii tendo ya kutaka kutiana vitu. Bro, usifanye haya mambo. Number one, usikuwe na mkono mchafu. Eh? Alafu wewe huyo umeingiza kidole kule ndani. Kitu ya kwanza kata kucha. Kitu ya pili nenda kanawe. Kuwa mtu msafi bana. Ile place iko sensitive. Usiingize kidole kichafu, usiingize kidole kina makucha. Hey. Utakata raha, starehe itaishia hapo bro. Starehe itaishia hapo. Hiyo ni number one. Number two, bro, wakati umeamua mtoto amekufungulia hivi miguu, amekuambia sasa, daddy nirambe, daddy nipatie raha, daddy nataka unilik. Bro, tumia tu lips na ulimi, usieke meno. Ukieka meno raha inaishia hapo. Usikubali raha ikuzidi mpaka ujisahau uanze kuuma mtoto. Tumia ulimi, yani ulimi na Ulimi na yani unasikia mtoto mpaka mtoto anaanza kuitana tu. Mtoto anaanza kukushika hivi masikio, anakushika masikio, anakushika kichwa, akuzungusha hivi. Wakati anakushika hivyo na wewe unampatia raha zaidi. Hey. Huku naye kuni imekauka. Sema mtoto kuzungusha tu kiuno. Mtoto anazungusha tu kiuno. Eh? Unasikia mtoto anaanza kukuvuta hivi. Anakuvuta. Yaani anataka uingie ndani lakini usikuwe na haraka na wewe. Yani take your time. Lamba mtoto kliti vizuri. Pitisha pale kwa aragu hivi pole pole. Usikuwe na haraka. Ikiwezekana tumia tu lips, nini, ulimi peke yake. Sababu kuna wakati unaweza kosea ukachukua lips na ulimi ukashtukia kama umemwaga mate kule ndani. Tumia tu ulimi peke yake. Pitisha kwa hizo lips vizuri. Pitisha pale kwa kinembe. Mtoto wenyewe haki ya nani, mtoto anaungua. Mtoto anachanganyikiwa. Mtoto anafika mahali hajielewi bana.
Mpaka mtoto anapanua miguu hivi, amepanua yote, anasema ah, ingia. Ah, ah, usikuwe na haraka ya kuingia, wewe take your time, pitisha limi pole pole, toka hapo, panda juu na ulimi kwa kitovu chake, panda mpaka kwa nini, kwa nipples pale, cheza na ulimi na lips. Hilo ni jambo lingine. Usiume mtoto matiti. Ukiwa pale kwa matiti usitumie meno, tumia ulimi peke yake na lips. Wacha lips ishike nipple na ulimi zungushe pale kwa nipple pale juu. Wacha mtoto aitane. Ukiwa pale juu, mkono huku nyuma, mkono huku chini nao unacheza pale na clit, ama umeingiza pale kanusu tu, unacheza na ile G-spot, unagusa hivi. Wacha mtoto aitane bwana. Wacha asikize, wacha asikie ile raha ambayo yeye mwenyewe atakuambia hajawahi feel hivyo tena. Usikuwe na haraka ya kuingia pale. Hata kuna wengine utawapatia raha hivyo mpaka mwage. Anamwaga. Patia mtoto, don't be in a hurry, just be in a slow motion man. Usikuwe na haraka. Eh? Jambo lingine ambalo haifai ufanye mwanaume ni wakati game imekuwa tamu, game imekuwa tamu, game ati imekauka. Sasa wewe no, unatema mate. Wacha kutema mate, wacha kutema mate hapo bana. Ati imekauka. Usiteme mate hapo. Hiyo place, ukisikia mtoto amekauka, jaribu tena uanze vile ulianza. Ukisikia bado iko mbaya vile, tafuta kitu ambacho kinaitwa sex lubricant na uwe uko na karibu nayo kila wakati, kwa sababu ushamjua mtu wako. Tafuta kitu ambayo kinaitwa sex lubricant. It's a lubrication where wakati game imezidi, kitu imekauka, paka, apply kwa kuni yako so that mambo iendelee kuteleza. Game iwezi kuwa tamu kama kitu iko na friction, kitu inakuwa moto. Utasikia raha vipi na mambo inakuwa ikizidi kiharibika? Hapo huwezi pata raha bana. Sasa utamu wa bedroom, utamu wa kudinyana, utamu wa kupigana kuni, ndio hiyo bana. Usifanye hayo mambo. Eh? Jambo lingine vile nilikuambia nikiwa niko kwa story, usikuwe mtu wa haraka. Usikuwe mtu ambaye wewe ni msee wa kurukia tu. Ni kama unarukia bodaboda ama bike ama gari matatu, unaingia ndani, ishakufikisha mahali unaenda unashuka una Usikuwe mtu wa haraka. Be msee wa slow. Take your time. Ni kitu yako. Ni demu yako kwako, mmefunga mlango, mko nyote watu hapo wawili ume. Eh? Ni wakati wenu. Huu ni wakati wenu. Just take your time. Be in a slow pace, slow motion, your time. Patia mtoto raha ambayo, yani, wacha mtoto akitoka hapo akuwe amechanganyikiwa kabisa, amejisahau. Mahali popote pale yupo, haezi kaa dakika hata 5 kama hajaku ting, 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 amekutumia message, baby unaendeleaje? Na akikaa mahali anafikiria, ha, huyu mzee akipata demu mwingine atakuwa anamfanyia hivi vile ananifanyia. Be romantic man.
Gusa mtoto mpaka achanganyikiwe, mpaka ajipate kule ambapo hajawahi fika bana. Ushawahi piga mtoto kuni mpaka ukapata mtoto amekufungulia miguu yake yote, ameachilia huku kwa hewa, eh? Na mtoto amwage mpaka aishe nguvu, awe tu amelala ameisha kabisa, eh? Ah, nini? Ah, mtoto akimwaga nasikia raha bana. Jambo la mwisho kabisa, mwanaume na mwanamke, mazee, wakati mnaingia kwa maneno ya bedroom, zima simu, weka silent mode. Don't let that thing distract you, because when it starts distracting you, game over. Wakati mnaingia kwa kudinyana bana, zima simu ama weka kwa silent mode na uweke mbali kabisa. Ni nyinyi watu wawili, au sio? See you in my next video. Na usisahau subscribe.